Barabara kabisa. Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai Jumapili yako iko njema kama yangu ilivyo. Karibu kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Jamii ya Wasomali nchini Kenya imesema haipingi operesheni inayoendelea kuwatafuta wahalifu, ila hawapendezwi na namna inavyoendeshwa, wakidai inakiuka misingi ya kikatiba. Aidha, baadhi ya jamaa wanaendelea kuzuiliwa katika vituo vya polisi. Wametaka serikali pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya wakimbizi kuharakisha shughuli ya kuwatambua ili kuwaondolea taabu katika vizuizi. Wakati huo huo, operesheni dhidi ya wahamiaji haramu na wasiokuwa na vibali iliendelezwa katika kaunti ya Mombasa kama anavyoarifu Ali Manzu.
Idara ya polisi iliendeleza operesheni dhidi ya wahamiaji haramu usiku wa kuamkia leo jijini Nairobi na kaunti ya Mombasa na kuweza kuwanasa washukiwa ambao hadi sasa wanafanyiwa uchunguzi wa uhalali wao nchini. Katika kaunti ya Mombasa, zaidi ya washukiwa 69 walikamatwa katika maeneo ya Nyali na Changamwe walipokuwa hawana vibali vya kuwatambulisha.
Hatuendi Somalia, tunarudi Northeastern. Kama Kenya, kila mtu anarudi kwao, kila mtu arudi kwao.
Hatukatai uhalifu iko na hatuungi mkono, lakini waangalie wale sio wahalifu waachiliwe.
Ni operesheni ambayo idadi kuu waliilaumu kwa kukiuka haki zao kama raia waliozaliwa nchini.
Hatupingi msako wa aina yote, lakini ifanywe na ifanywe kwa njia ambayo ni ya kistaarabu.
Na vile vile kuna malalamishi makubwa katika kwamba baadhi yao ni Wakenya na wana stakabadhi na wana viongozi wao wa kisiasa wakiwemo wabunge ambao tumekuwa nao, tumezungumza nao, wakisema kwamba jamaa zao wako kule katika wanatayarishwa kuondoka.
Kwenye kituo cha polisi cha uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA, jamaa za wanaozuiliwa tayari kusafirishwa nchini Somalia wamelalamikia namna operesheni inavyoendelezwa bila kujali haki za Wakenya kutoka jamii ya Wasomali, huku wakilalama kucheleweshwa kwa shughuli ya kuwabainisha kutoka kwa serikali pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na wakimbizi nchini UNHCR.
We support the operation. Those who have no document should be deported back to their countries. Those with the necessary document, the process should be speeded up so that they are actually released if those documents are genuine. But keeping them in cell is not the best.
Wakati hayo yakijiri, serikali imeendelea kushikilia msimamo wake kuwa inaendelea na operesheni hiyo ili kuwahakikishia Wakenya usalama wao.
Tumesema ya kwamba wale magaidi na wakora na wahalifu wote tutakabiliana na wao ana kwa ana. Hakuna mjadala, hakuna mazungumzo, hakuna mambo ya kubembelezana.
And on this one, there is no middle ground. Hakuna mambo ya katikati. You are either with Kenyans or you are with the terrorists.
Msako huo unafanywa katika kupiga vita tatizo la mashambulizi yanayotekelezwa na washukiwa wa ugaidi katika sehemu mbalimbali za nchi. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi.
Baadhi ya Wakristo humu nchini wameungana na wenzao ulimwenguni kuadhimisha Jumapili ya Matawi ambayo ni ya mwisho kabla ya sherehe za Pasaka. Mjini Mombasa, makanisa yalipewa ulinzi mkali wa polisi waliojihami kwa bunduki kukabili tukio lolote kama la wiki tatu nyuma ambapo wahalifu walimiminia waumini risasi. John Juma anakamilisha taarifa hiyo.
Wakibeba matawi barabarani hadi makanisani kukumbuka siku Mwokozi wao Yesu Kristo aliingia mji wa Yerusalemu akipokelewa kwa kupungiwa matawi. Waumini wa Kikristo Kenya wanaozingatia Jumapili ya Matawi waliungana na wenzao duniani kuadhimisha siku hii.
On this Palm Sunday, that we humble ourselves as leaders to truly provide servanthood leadership.
Mjini Kakamega, wito katika ibada ikawa himizo kwa Wakenya kuunga mkono juhudi za serikali kukabili ugaidi.
Political leaders, religious leaders, let us not actually attach our religious differences, our political differences, allow them to interfere with the process of actually addressing the insecurity and more particularly the issue of terrorism in this country.
Jinsi kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa alivyoahidi na kukariri awali,
Na haina kwamba hii kanisa ni ndogo, iko na waamini 10, so isipewe security. It's part of the cluster.
polisi waliojihami walishika doria katika makanisa kwa ushirikiano na mabawabu wa kampuni za kibinafsi.
Tumeweka mikakati madhubuti kufikia mpaka ngazi ya kijamii kwenye kiwango cha nyumba baada ya nyumba.
Hatua ya kuimarisha usalama katika maeneo ya maombi imechochewa pakubwa na ushambulizi wiki 3 zilizopita ambapo wahalifu walimiminia waumini risasi na kuua watu 6 huku zaidi ya 15 wakiachwa na majeraha ya risasi.
Kama kuna kanisa ziko pamoja miraba ya 200 meters zinawekwa kwa cluster moja na critical facilities zote na misikiti, kisha commanders watapatia security.
Kadhalika, kumetokea visa vingi vya mashambulizi ya gruneti na pia mauaji kwa risasi nchini Kenya. Maeneo ya pwani, zaidi ya viongozi 5 wa dini za Kiislamu na Kikristo wameuawa kwa kukatwa kichwa au kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Na kwa mujibu wa vyombo vya usalama, wanasema kwamba hali ya usalama katika maeneo ya maombi yataimarishwa kila siku za ibada. John Juma, KTN, Mombasa.
Tukitoka Mombasa tunaelekea Nyamira ambapo kulikuwa na kizungumkuti mjini Nyamira baada ya jamaa mmoja kumpiga afisa wa polisi na kisha kumnyang'anya bunduki yake. Inadaiwa afisa huyo alijeruhiwa na kuweza kupelekwa katika kituo cha kupata matibabu na ililazimu maafisa wengine kuingilia kati ili kumwokoa katika mikono ya kijana huyo.
Kulikuwa na kizaazaa Nyamira mjini baada ya jamaa mmoja kumpiga afisa wa polisi na kisha kuamua kumpokonya bunduki aliyokuwa nayo. Mwanawe jamaa huyo alikuwa mwenye hasira na kutishia kuangamiza maafisa wa polisi waliofika kutuliza hali kwa kutumia panga. Afisa mmoja wa polisi anauguza majeraha kutokana na kisa hicho. Iliwalazimu maafisa wa polisi kufyatua risasi hewani ili kutuliza hali.
Na mtazamaji, basi narudi kwa muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi, ikiwemo mbona vijana wengi humu nchini kila uchao tukitizama runinga wanazindua vifaa mbalimbali ikiwemo ndege, miongoni mwa vingine vingi, lakini ndoto zao hazitimii kama inavyotarajiwa. Kitu gani hawakifuatilii ama sera zipi zinawakinga vijana hao kuimarika na kuwafikia ndoto zao? Hayo yote ni kwa muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza tupate kibwagizo.
Kenyua meno. Msemo huu una maana ya kutoa meno nje ili kuonyesha hasira. Mfano katika sentensi: askari jela aliwakonyolea meno mahabusu waliojaribu kutoroka gerezani.
Siku za hivi karibuni mtaa wa Eastleigh umekuwa ni wenye kuangaziwa pakubwa, hasa kutokana na operesheni iliyoanzishwa na serikali ya kusaka na kuwachukulia hatua washiriki na washukiwa wa ugaidi wanaodaiwa kupenya na kuingia mtaani humo. Lakini operesheni hii haijapokelewa kwa urahisi na wenyeji wanaodai kuwa jitihada ambazo zimeelekezwa mtaa huo hazijawahi kuonekana tena na ndiposa mtaa huo haujaendelea. Wanasema wamehangaishwa sana kwa miaka mingi, hasa kutokana na miundo msingi duni. Isitoshe, wanasema kwamba laiti hatua za mapema za kudhibiti hali zingechukuliwa, serikali haingekuwa inatolewa kijasho na suala la ugaidi nchini. Mwanahabari Mohamed Mahmud amezungumza na baadhi ya viongozi wa eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mtaa ulioshamiri katika biashara zinazoendelezwa na idadi kubwa ya wawekezaji kutoka jamii ya Wasomali, mtaa uliogonga vichwa vya habari kwa wiki mbili sasa kwa sababu za usalama. Katika ziara yetu mchana wa leo, barabara na miundo misingi mbalimbali kama vile mabomba ya kupitishia maji taka hayakuwa ya kufurahisha, huku wawekezaji wakisema kuwa iwapo serikali itaendelea kuwasahau itakuwa vigumu kwa biashara zao kuboreka.
I think the neglect of the government has been overshadowed by the strength of the business community. And it's a very good thing if you look at it that way.
Akizungumza nasi kwa njia ya simu, msemaji katika Wizara ya Usalama Mwenda Njoka amesema kuwa madai ya serikali kusahau mtaa wa Eastleigh ni propaganda isiyo na misingi yoyote.
Hakuna ukweli wowote katika hayo ambao wanasema mambo kama hayo. Ukweli ni kwamba serikali ina, kama ni mambo ya miundo misingi ama mambo ya development, inashughulikia hayo mambo katika sehemu zote bila kubagua upande wowote.
Wakazi wanalalamika kuwa polisi wanatumia nguvu kupita kiasi kwenye msako unaoendelea na wanaitaka idara za usalama kusitisha operesheni hizo.
The Somalis, whether Kenyan Somalis or non-Somalis in Eastleigh, are between a rock and a hard place. I say that because when it comes to explosions and grenade attacks, Somali businesses and Somalis are the ones who are greatly affected.
Kabisa ni mtu ambaye kazi yake ni mambo ni gaidi, ama ni mtu ambaye anafanya vitu ambazo si halali, ni mtu ambaye pengine ni roba ama kitu kama hiyo. Sasa kukosa kwako kwenda kumripoti kwa polisi pia inahatarisha usalama wako pia.
So I think there should be a change of tact from the administration. There needs to be an intelligence-based investigations and operation.
Kulingana na wakazi wa hapa, ni mtaa uliotelekezwa na serikali hasa katika ujenzi wa miundo misingi. Lakini licha ya changamoto hizo, bado biashara zinanawiri. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika mtaa wa Eastleigh, Nairobi.
Na mtazamaji, kwa mara nyingi vijana humu nchini wamejaribu juu chini kuonyesha ubunifu wao na kuandaa na kuunda vitu kama ndege kwa kutumia vifaa vinavyopatikana mitaani kama vyuma, mabati, makuu makuu, hata mbao. Lakini mara hizi nyingi wameambulia patupu. Je, wanapaswa kuzingatia mambo gani ndiposa wayaone matunda ya maarifa na jasho lao? Ripoti yake Lofty Matambo huenda ikawafungua macho.
Kwa mbali macho yanaweza kukupotosha ukadhani kuna ajali, lakini taswira ya karibu ni tofauti. Ni wiki jana tu ambapo kijana huyu aligonga vichwa vya habari kwa ubunifu wake. Alitamani sana kwamba chombo hiki mfano wa ndege kingemwezesha kupaa angani. Katika jaribio hili, Paul Karanja mwenye umri wa miaka 20 aliuvutia umati sihaba katika uwanja mdogo wa ndege wa Karagita mjini Naivasha. Ila juhudi zake zilitiwa kikomo na maafisa wa polisi kwa madai kwamba ubunifu wa chombo hiki haujazingatia taratibu zifaazo za kisheria. Ni ubunifu ulioanza tangu Januari mwaka huu pale Karanja alipoanza kuunganisha mbao, mabati na vyuma hivi ili angaa aingie kwenye madaftari ya wahandisi ulimwenguni. Hata hivyo, cha kumvunja moyo ni kwamba chombo chake alichokiunda kwa kutumia injini ya pikipiki ni mfano tu wa mashine nyingi zilizoundwa karne moja iliyopita kabla ya ndege kuvumbuliwa mwaka 1903 mjini New York, Marekani. Kulingana na Silvanse Sange, naibu msimamizi wa Kenya Industrial Property Institute, Paul anahitaji mafunzo maalum yatakayomwezesha kuitimiza ndoto yake.
It has to be guided by something. There has to be a need whereby then you are offering a solution. And this solution need to be need-driven or demand-driven. Now, let's imagine that that plane is created. Will somebody buy it in the market where we now have these other advanced technologies? So again, it has to be for a purpose.
Hata hivyo, mwaka 2013 Chris Galil alifanikiwa kujiundia ndege isiyohitaji rubani kupaa angani.
Yeah, my main purpose of purchasing this was to do business with it and to commercialize it for recording parties, aerial recording of parties and photography of weddings. We can do the wild.
Chris hutumia ubunifu wake kupiga picha za kipindi cha KTN Morning Express. Kazi ya Paul si ya kwanza nchini, kwani muda si muda vijana wengi huwa na azma ya kutengeneza ndege ila uwezo hawana. Ili kusajili ubunifu wako itakugharimu shilingi 9,000 pekee. Kisha kazi hiyo italindwa kwa miaka 20 ili mbunifu aweze kufaidi kifedha. Lofty Matambo, KTN Leo Jumapili.
Na mtazamaji, basi hadi kufika hapo la ziada sina. Shukrani sana kujiunga nasi muda wote huu kuanzia mwendo wa saa 12:30 hadi sasa. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga, hadi wikendi ijayo basi nakutakia wiki yenye mafanikio tele. Kwa heri.